Habari za wakati huu mtazamaji wa GADI TV, taarifa tulionayo kwa sasa ni mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisumbe ambaye kwa sasa anakaimu ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru amemtaka afisa biashara wa halmashauri ya Arusha wilayani Arumeru kuacha mara moja kitendo cha kufunga biashara za wananchi, kwani kuendelea kufanya hivyo ni kukiuka maagizo ya viongozi wa serikali.
Mimi naitwa Frank James Mwaisumbe, mkuu wa wilaya ya Longido na sasa hivi pia na kaimu wilaya ya Arumeru. Kwa kifupi kabisa niseme kwamba nimeshatoa agizo kwa afisa biashara alikuwa akifanya hiyo shughuli kwamba asimamishe kabisa haraka iwezekanavyo zoezi hilo. Ni kwamba hakuna sababu yote nzuri ambayo inasababisha biashara kufungwa. Kwa hiyo nimetoa agizo aache mara moja kufunga biashara za watu, iwe ni sokoni, iwe ni duka, iwe ni baa, iwe ni sehemu yoyote ile ambayo watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hakuna sababu nzuri inayopelekea mtu akafungiwa biashara yake. Agizo lilishatolewa na Mheshimiwa Rais, likarudiwa na Makamu wa Rais, likarudiwa na Waziri Mkuu. Swala la biashara ni negotiable, ni la mazungumzo. Kwa hiyo kama mtu hakukata leseni kwa wakati unaotakiwa, apewe muda na wakubaliane kama anaweza kalipa taratibu au baada ya muda fulani basi afanye hivyo. Na kama wao wako ofisini muda wote huu, wanatakiwa watoke ofisini waende sehemu ambako watu wanafanyia biashara wakiwa na vitabu vyao vya leseni, waongee na wahusika, wakubaliane ni siku gani ili waweze kuwatoza hizo kodi. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile nzuri ya kufunga biashara ya mtu, na nimeshatoa agizo hilo kwamba DT hakikisha anafuata maagizo hayo pamoja na afisa biashara. Hakuna kufunga, na biashara zote zilizofungwa au mpaka muda huu zifunguliwe, watu waendelee na biashara zao, na hao watu wakubaliane nao ni jinsi gani wataweza kukata hizo leseni. Wito wangu ni huu kwamba kama hawajafunguliwa mpaka dakika hii, wafike ofisi ya mkuu wa wilaya mara moja, ili mimi mwenyewe nitakwenda mguu kwa mguu na hao wafanyabiashara kuangalia ni wapi ambako kumefungiwa, na tutachukua hatua kali sana kwa huyo afisa biashara aliyehusika kufanya jambo hilo. Lakini yule ambaye hana uwezo wa kulipa ile leseni kwa mara moja, apige simu kwa afisa biashara, afisa biashara amfuate mahali alipo. Tena sio kwamba yeye afunge biashara yake aje ofisini, hapana. Mfanyabiashara yoyote sasa hivi afanye biashara yake mahali alipo, akiwa na shida na afisa biashara ampigie simu afisa biashara aende amfuate mahali alipo. Hatutaki biashara ifungwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu muda ni mchache, watu wanatakiwa wafanye biashara, waingize fedha.
Tulisikia rais anasema kwamba tusifungiwe biashara, mwananchi aelimishwe, mfanyabiashara aelimishwe and then aende akalipe. Lakini tunashangaa tumekuja tunafungiwa, hatuwezi kupata ile pesa ya kwenda kulipia kwa sababu tumefunga ofisi, biashara hamna, hatujapewa kuelimishwa kwa aina yoyote, na ofisi tumefunga, hela ya kulipia hatuna.
Sasa unavyokuja unasema inatakiwa leseni ya biashara, alafu tayari umeshaweka kufuli mlangoni, na maana ile biashara imesimama na mtu hana hela. Ni afadhali akafanya biashara alafu akatafuta ile hela kwenda kulipia ile leseni. Mimi ningewaomba tu viongozi wakae kwa pamoja wakajadili kuhusu hili jambo. Watatusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mwishoni tutakuwa tunajenga Tanzania kwa pamoja.